Letea recipe ya ubuyu, na kama unapenda ubuyu na uhakika hii recipe utaipenda kwa sababu ni very very yummy, yani ni tamu balaa. So ukitaka vipimo vyote viko tayari kwenye ukurasa wangu, please feel free kuclick link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua moja kwa moja kupata kuona kila kitu. So leo unahitaji vitu kama hivi: ubuyu kama huu unaweza kupata sokoni, alafu na unga wa ubuyu, mimi natumia huu hapa, na hivyo hivyo unaweza kupata sokoni, na maziwa ya unga. Mimi leo natumia Nido ambayo inasema full creamed milk powder. Hii ndio uitumie, lakini kama hupendi maziwa usiweke. Sukari, pilipili ya unga kama unapenda ubuyu wako kuwasha, lakini kama upendi ubuyu wa kuwasha basi usitumie pilipili. Na kama unapenda pilipili manga basi unaweza kuongeza vile vile. Mimi wa kwangu napenda, ndio maana nitatumia. Unahitaji flavor kama hii, unaweza kutumia yoyote kama vanilla au pineapple au mango. Mimi natumia pineapple. Rangi nyekundu, rangi inategemea na brand gani unatumia, kwa sababu nyingine inakolea sana, nyingine haikolei sana. Kama haikolei sana basi uweke nyingi kidogo, lakini kama inakolea upesi basi weka kidogo tu. Plastic bag ambazo utaweka ubuyu wako ukiwa tayari. Mimi natumia snack bags, lakini unaweza kutumia bag zozote. Na hivi vitu viwili kwa sababu unataka ubuyu wako uwe msafi kwa unaopika. So saizi fanya kama hiyo unafanya mimi hapo, tunatoa uchafu, tunataka ubuyu msafi tu peke yake. That's it. Ukimaliza kila kitu kinaonekana kama hivi. Umeona huo uchafu wa kutupwa. Saa hizi tunahitaji kuchambua ubuyu wetu. Chochote cha ambayo unaona hakitaki kuwemo kwenye ubuyu, basi toa cha kutupa. So na hapo ukipata ubuyu mkubwa kama hivyo, ukate vipande vidogo vidogo, kwa sababu nataka rangi ikolee sehemu zote za ubuyu na sukari yake. Na kama umekuta kama uzuuzi, nao utoe, kwa sababu ni uchafu tu. Ukimaliza basi bandika sufuria kubwa au frying pan kubwa, weka maji, sukari kama hivyo umeona, alafu koroga vizuri. Weka pilipili manga na pilipili unga, weka rangi. Kama rangi yako haikolei sana, basi weka kidogo nyingi. Kama iko sawa, basi sawa. Alafu weka flavor yako kama hivyo naona. Saa hizi tutachanganya maziwa ya unga na unga wa ubuyu. Uchanganye vizuri. Tazama maji yako kama imekuwa shira. Kama bado yajawa, endelea kupika. Ya kwangu bado nitaendelea kupika hivyo hivyo mpaka maji yawe shira. Lakini unatazama, kama hutazami yataganda. Sasa ya kwangu yako tayari. Zima jiko lako au toa sufuria yako weka pembeni, kwa sababu ukiacha itakuwa inaendelea kupika, wewe hutaki hivyo. Hizi nitapunguza nusu ya shira, nitaweka pembeni, kwa sababu ukiacha yote hapo maybe ubuyu wako ni mdogo alafu shira ni nyingi, lakini ukiweka pembeni itakuwa easy kwa wewe kukisia. Weka ubuyu wako, anza kukoroga, yani changanya vizuri. Hapo unakuwa unafanya chap chap, kwa sababu ukifanya kidogo kidogo yani inaganda, yani ubuyu unakunywa shira. Endelea kuongeza shira na unga ubuyu na maziwa, na endelea kukoroga. Fanya hivyo hivyo mpaka ubuyu ukolee vizuri, au na powder yako yote imekwisha. Kama maji mengi yamebaki, yaache pembeni. That means you don't need that. Endelea kukoroga mpaka kila kitu kichanganyikwe vizuri. Ukimaliza ubuyu wako utaonekana kama hivi. Kama unapenda ubuyu wako wa maji maji, basi hapa ukipoa tu weka kwenye mifuko, au kama hauna mfuko weka kwenye container ufunike, weke pembeni. Lakini mimi napenda kwangu na unga unga, yani usio na ganda na gandana. So mimi wa kwangu nimewacha baada ya 1 au 2 au 3, it depends joto iko vipi, utakauka. Lakini kama umeweka pembeni Make sure ufunike na newspaper. Ukiacha hivyo itakuwa more dry. Huu ndio ubuyu wangu unaonekana, umeona umetoka 2 trays na unaungaunga. Hivi ndio napenda ubuyu wangu. Sipendi unagandana gandana. Lakini kama unapenda unagandana kama vile nimekwambia, ukiwa baridi tu basi weka kwenye vipacket. Huu ndio ubuyu wangu kama umeona ni mtamu balaa. Na kuongeza unga wa maziwa au wa ubuyu unasaidia ubuyu wako usiwe mwembamba. Lakini kama hauna unga, ubuyu wako utakuwa mwembamba mwembamba, utabaki kokwa tu. Wewe hutaki hivyo. Haya, saizi nitaanza kupaki kwenye vipaketi vangu, umeviona vidogo vidogo, nitaweka humo. Halafu nikitaka natoa mfuko na kula tu. Na kama unakuwa unaweka kwenye mfuko, make sure uchanganye ubuyu na unga wake. Ukimaliza ufunge vizuri kama hivyo naona. Kama viplastiki vako havina kama cha kufungia, basi unaweza kuchoma na mshumaa, au kama kuna zile za kubania unaweza kufunga vile vile. Kama hauna, basi unaweza kuweka kwenye container yako, ni sawa tu. Lakini muhimu, make sure hewa isiingie kwenye container yako. Sasa huu ndio ubuyu wangu baada ya kupaki kwenye mifuko. Ubuyu wangu wote ndio huu hapa. Kama hupendi maziwa, sio lazima utumie maziwa, unaweza kutumia unga wa ubuyu tu, unatosha. Lakini kama hupendi ubuyu wako uwe mkali sana, unga wa maziwa unasaidia, yani ubuyu wako uwe na taste vizuri, usiwe mkali sana. I don't know if that makes sense. Yani inakuwa na ladha nzuri sana.